Mimi ni Kasemalo, by the way tuko na Vaileth. Mambo?
Poa.
Uko fresh?
Yeah.
You good? Are you comfortable kuongea Kiingereza ama Kiswahili?
No, Kiswahili.
Mwenyewe
Safi ndugu yangu.
Nafikiri Kiingereza utakuwa unakijua kwa sababu kuna namna tumeona pakati umebadilika. No.
Hivyo hivyo angalau. Sijazaliwa Ulaya actually. Mimi nimezaliwa hapa hapa. Yeah, kwa hiyo Kiingereza sio lugha yangu lakini najaribu. Yeah.
Nianze na kwako Vai. Kupitia script na movie series ya Dunia, uliwagusa watu wengi sana, sasa hivi watu wanakuonea huruma. Kuna namna tu binafsi umejifunza namna kuishi na mwanaume, yani ile kwenye maisha ya kiuhalisia.
Kwa asilimia kubwa. Yeah, nimejifunza sana.
Okay.
Sana.
Na kuna namna yote usha kuwa na zile tabia ambazo umeziigiza, yani you don't care, yani unajali tu mambo yako tu.
Inawezekana pia zilikuwepo. Yeah.
Okay. Sawa. Ni episodi zipi zilikuwa zinakupia sana ugumu? Kwa sababu za kulia sina mashaka nazo, nishakuona kwenyewe unalia sana, dada najua kulia mwenyewe. Ya, ni sini zipi ambazo zilikuwa zinakupa ugumu sana?
Siri ambazo zilikuwa zinanipa ugumu ni zile sini ambazo za mwanzoni, zile ambazo na crush mume wangu sijali, zilikuwa zinaniumiza by the way. Yeah.
Zilikuwa zinakuumiza kama unavaa husika.
Yani unajaribu kuvaa hilo joho la huyo dada. Unaona huyu ni mkatili, huyu ni mtu wa design gani yani? Yeah, nilikuwa sizipendi.
Okay. Sawa. Bana Manyanya.
Naam ndugu yangu.
Sawa, wewe ni ulikuwa uko perfect tunaamini, lakini wanasema no one is perfect duniani. Kumwacha mkeo kwenda kwa mchepuko na kumpa priority. Kitu gani ambacho umejifunza sana kwenye maisha kupitia sini zako ambazo unazoziigiza?
Kupitia sini nilizoziigiza nimejifunza sana kumsikiliza mpenzi wangu kihisia. Kuna namna zile episode za mwanzo, kuna namna Manyanya alikuwa anafanya vitu ambavyo kilogic unaweza kusema jamaa yuko sawa. Sawa, lakini ukija kwa upande wa pili alikuwa hayuko sawa. Kwa kuna muda nilikuwa simsikilizi hisia za mke wangu anataka nini. Mimi nilikuwa naangalia tu kile ambacho ninakiona na kukiamini na ninakinyoshea hivyo. Sio kama kile ambacho nilikuwa nakizungumzia nilikuwa niko right, hapana. Something pia nilikuwa niko very wrong. Kwa hiyo nimelearn kwa sababu unapofanya movie unatakiwa uishi ndani ya ile movie. Sawa, ndio utaiperform vizuri. Kwa kuna namna mimi nilikuwa najihisi kabisa naishi kwenye ile movie, lakini ninavyoishi naona kabisa hapana, najikosoa mwenyewe nasema Kama sio sinema, hata mimi mwenyewe sipendi hichi ambacho nakifanya kwenye mchezo. Kwa hiyo nimejifunza hicho, kuwa na muda pia kumsikiliza mwenzako, sio tu kile ambacho unakiona wewe ni sawa basi kitakuwa sawa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa hivi watu wanakuonea huruma, ile kiuhalisia. Unafurahia watu wanapokuonea huruma?
Yeah, kwangu mimi ni nafurahia. Kwanza nahisi nilicho kiperform watu wamekipokea, yani wamefeel, by the way nimewasafirisha. Yani tumesafiri wote. Tunaita msafirisho.
Ala, ameitwa msafirisho.
Yeah, kwa hiyo nimesafiri na baadhi ya watu wengi wengi sana, najisikia vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa. Moja ya comments Twitter, sijui kama mnatumia Twitter nyinyi wawili, lakini nafikiri Twitter ndio sehemu ambayo mnafuatiliwa kuliko platform yoyote ile. Fanyeni hiyo research. Twitter mmekuwa ni watu ambao wa memes nini, yani I think si mna kijiji chenu kikubwa sana Twitter kuliko platform yoyote. Moja kitu ambacho Twitter walikuwa wanajadili ni namna ambavyo mwanamke anaweza akampoteza mwanaume kama mwanaume asipokuwa strong. Do you think tabia za mwanamke ambazo pengine mwanamke ambaye ana tabia kama zako kwa wakati ule ni tamthilia yako, mwanaume angekuwa hana msimamo kama Manyanya, do you think ni kweli mwanaume wa kawaida anaweza akapotea akipata mwanamke mwenye tabia kama zako kwa wakati ule?
Yeah, nahisi ni ndio. Kuna wanaume wengine hawawezi kukaza, yani sio kwamba wana misimamo kama Manyanya hivi, hapana. Wengine wapo wapo tu. Inawezekana ingekuwa na mcontrol zaidi mwanaume wangu kuliko yeye. Alafu kiuhalisia tu mwanaume ndo kichwa cha familia. Yeye ndo anatakiwa awe ananiendesha. I mean yeye ndo dereva wangu. Sasa mimi nilikuwa nataka nimcontrol Manyanya, niwe namuendesha.
Oh, okay. Sawa. Kuna wale mama ambao walikuwa wanakushauri. Ushaku experience mtu anakushauri kwamba ayo mwanaume atakuwa kupendi kama vipi move on, lakini yeye kumbe kuna sehemu anahangaika mpaka hela anakuwa anatoa. Oh, ushaku experience hiyo ushauri alafu kumbe yeye mwenyewe kukaza hawezi.
Wengi sana. Mtu anakushauri uachane na mwanaume afu mwenyewe unamuona analia chooni. Wengi sana, wengi mno. Yeah.
Okay. Sawa. Manyanya, mchepuko ni kweli una nguvu, una power.
Wewe mchepuko una nguvu, una nguvu yake, kanguvu kake fulani hivi.
Lakini sio kuzidi nyumba kuu. Nyumba kuu ina nguvu ya kipekee sana.
Sema mzee una roho mbaya, watu wanasema una roho ngumu, wanawake wanasema kaka mkavu ndio maana anenea pia na mwili.
Lakini sasa tutanenepa, kuna masandwich nini, majuisi yale asubuhi, shavu litakuja tu.
Hivi kuna namna, hebu nipe experience wakati ule ugali ulikuwa na mind kidogo, zile sini za ugali zilikuwa nyingi.
Nafikiri zile pia ndo zimechangia sana kunikondesha. Trust me. Yeah, kwa hiyo hopefully ndani ya wiki mbili tatu hizi mtaona kuna kafriji kidogo kanaweza katokea hivi. Yeah.
Mambo ya Vai.
Mambo ya nyumba kubwa, mwenye mjengo wake.
Moja ya sini ambayo mimi binafsi nilikuwa nacheka ile ya kudai haki yako. Tuzungumze kikawaida mole, unaweza ukadai haki yako kama ulivyokuwa unadai vile.
By the way, akikushinda unaona tu bora udai tu kwa kweli, hapana.
Unajua ile kitu kama ulikuwa unasoma comment zake. Ndio nakwambia sidhani kama mnatumia Twitter. Ila Twitter inawezekana kama namna ya kudai haki yako baada ya kumaliza kufutari. Watu wanatumia clip yako. Inabidi uanze kufuatilia Twitter. By the way, watu wanakipenda kile kipande wanaume. Neno lolote la kuambiwa wanaume. Kwa sababu mwanamke ana pepo yake mwenyewe.
Haya bwana.
Kwa hiyo ni sawa kudai haki au sio? Kwa wanandoa.
Ukiwa ni mkeo, ni mumeo halali, kwa nini usidai jamani?
Represent vizuri. Moja ya swali moja, ili personal kidogo. Unawachanganya watu wengi kwenye kabila. Kuna watu wanasema Mpare, kuna watu wanasema Mruguru, kuna watu wanasema I don't know ni kabila gani lile mtu wa Tanga kama sikusei Mzigua. Tunataka tu clear hili swali kwako wewe. Wewe ni kabila gani? Na hii inakupa research, nenda Twitter, jaribu kufuata Twitter angalia watu namna ambavyo wanavyokuchukulia kwa ukubwa wake. That's why wakati tunaanza nakwambia you are star, yani ni star. Inawezekana tu utumii Twitter vizuri. Ni kabila gani by the way?
Bili Mruguru jamani. Si
Wapi? Dumila, Matombo, Mvomero, wapi?
kwa Matombo Majitani huko.
Oh, Mluguru. Basi kuna watu walikuwa wanakujua kama ndio Mluguru.
No, hata baadhi ya interview nilishai kusema hivyo.
Lakini kuna watu baadhi maybe walikuwa hawaamini. That one
Wameamua wanipe kabila lao sasa Mchaga.
wengine wanasema Mchaga eh?
Yeah.
Manyanya wewe kabila gani?
Mi bwana, mi kabila langu mi ni Mdigo wa Tanga kabisa. Yeah.
Na ndio maana unafurahia.
Ndio maana pia kuna ukiangalia hata kwenye sini nikiwa na nyumba dogo, tu mapenzi mapenzi kama tupo hivi. Ni kwa sababu nimetoka nako huko.
Okay.
Yeah.
Sawa, nataka tumalize nisiwachoshe. Watu wanaisubiri sana episode mpya mara kadhaa. Kitu gani ambacho Vai anawaahidi? Na swali langu la pili, moja ya request nyingi sana nafikiri hata cameraman wangu leo ofisini, sisi tuna kampuni ya production amilikuwa na Johari. Moja, hii ni exclusive, moja ya waigizaji ambao walikuwa wanadiscuss kugawa scene mpya ulikopo wewe na baadhi ya wengine pengine na majina. Watu wanatamani kuona kwenye platform za hizi za mainstream. Milango iko wazi kwa producers kwa ratiba ya dunia, nafikiri mko very tight if I'm not a mistake. Hilo swali langu la pili. Watu wasubiri nini kwenye dunia kumwona Vai, na milango iko wazi watu ambao wanakuhitaji, kwa sababu umekuwa ni moja ya majina ambayo lina mentioniwa sana. And pia kwa Ramata pia tulisikia at the same time sio wanakujadili. Milango iko wazi kwa hiko kitu
Naomba nijibu hilo la pili kwanza. Kuhusu swala la kufanya kazi kwenye, yani tuseme ya liko wazi na nafanya kazi.
mainstream.
Ukikutana tu na uongozi wangu Baba Asma, ukikutana tu na uongozi wangu Baba Asma, nafanya kazi sehemu yoyote ile.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwako
The same question?
hivyo hivyo.
Okay. Nafikiri kama alivyojibu pia na majibu yangu mimi hayatakuwa tofauti kwa sababu sisi wote ni familia moja. Kwa hiyo the door is open for everyone, lakini kuna utaratibu ambao lazima pia tuupate ili kuruhusu hicho kibali kiweze kuwa rahisi zaidi.
Mimi nawashukuru sana.
Asante sana brother.
Sawa.